The playlist.
Kasim, inakuwaje fundi?
Poa sana.
Mzima?
Alhamdulillah.
Karibu sana kwenye show la Kibabe The Playlist.
Asante sana bro.
Ngoma ya moto sana Dalila.
Nashukuru.
Sawa, hapo kwanza zimelia ngoma zako mbili back to back kutoka kwako. Ya kwanza imelia Subira ulifanya na Christian Bella.
Yeah. Yes.
Umekumbuka nini?
Of course kuna mengi lakini ile moment kuanza kuutengeneza wimbo, unajua hiyo ndio kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu mnatengeneza kitu ambacho nyie binafsi mnaamini kwamba kinakwenda kuwa kitu kikubwa. Lakini wakati mwingine sio kila wazo lako linaweza likapokeleka. Unaelewa, kila mtu na usikivu wake, mawazo yake na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni moment ambayo naikumbuka kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwandishi wa wimbo mzima.
Yeah.
Hata hizo beti ambazo ameimba Bella, mimi ndo nilikuwa mwandishi, mtayarishaji wa wimbo wote.
Bella.
So Bella ni artist mkubwa pia.
Yeah.
Kwa hiyo kukuamini pia na yeye kuweza kumtayarishia ubeti pia haikuwa kitu kidogo sana. Kwa hiyo unaifikiria kwamba okay, nilikuwa nimejiamini kiasi kikubwa sana kwamba naweza kumlisha pia, au vipi bwana?
Yeah. Fundi mwingine.
Ama yes, na tukaweza kuweza kufanikisha, kuweza kufikia goli, sio?
Mafundi walikutana. Yeah. Yeah.
Yes.
Kizazi sana. Bella alikutabiria hii ngoma itakuja kuwa kubwa sana Subira, na honestly ikaja ikawa kubwa sana.
Yes, yes. Of course. Tulikuwa tuna collab nyingi na Bella, lakini nilipomsikilizisha demo ya hii Dalila, yani moja kwa moja aliniambia bwana, humu ndani sasa naomba nikae. Lakini bwana, naomba uendelee kuwa mwandishi wa huu wimbo kwa sababu umeandika Kiswahili sana, kwa hiyo na mimi uandishi wangu uko tofauti na wewe, kwa hiyo natamani kuona wewe unaumalizia wimbo, lakini nataka nikae.
Yes.
Yes.
Sawa. Dalila nikisikiliza ni ngoma kali sana.
Yeah.
Ni ngoma ya moto sana. Damn, tulikuwa tuna miss hizi ngoma za sound hii kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Nitakuja, nina maswali yake mengi sana.
Oh yeah.
Kwanza nikisikiliza Dalila, message yake ni kama mwendelezo wa Subira. Vile vile unaongea na warembo, unaongea na watoto na nini.
Ndio.
Kule ulikuwa unamwambia asikimbilie ndoa na nini.
Yes.
Huku unamuelezea situation ya mapenzi ambayo amekutana nayo, alafu matokeo yake imekuja imemponza, amejichora tattoo, amebakia na kovu la yule mtu, lakini moyoni hawezi kumsahau and stuff like that.
Oh yeah.
Ni continuation ya Subira, ni mwendelezo wa Subira.
Hapana, mimi nafikiri kwa sababu napenda sana kukaa upande wa mabinti kuwazungumzia kila wakati. Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi zinaonekana kama nafanya mwendelezo. Lakini no, huu ni wimbo ambao kiukweli hata ukiusikiliza kuanzia midundo, hata uandishi, kutoka kwenye Subira, wimbo kama Somo, ni nyimbo ambazo zina age sana tofauti na huu. Huu ni wimbo ambao nimekaa kwenye age
Mabinti wengi.
ya mabinti, Yes, watu wa umri wangu sisi sio kwenye level hii, kwa hiyo kuna utofauti kidogo upo hapo.
Hawa wa siku hizi hawa na nini?
Yeah. Kwa hiyo lakini lengo, yeah.
Lakini point yangu ni kwamba mwendelezo kwa maana ile message ya kuwaimbia mabinti vile vile.
Of course, mwende.
Kule ulikuwa unawafunda mabinti, this time pia unamfunda binti Dalila.
Sasa mimi ndo mwenye jukumu hilo, tajiri.
Hatari sana.
Naam, kwa hiyo mabinti wote mimi ni wa kwangu. Na mimi ndo mtu ambaye nimegewa jukumu la kuponya mioyo ambayo ina vidonda.
Sawa, Dalila hii ni story ya kweli kabisa. Kuna huyu binti anaitwa Dalila amekutana na hii situation ya kuwa anachanganyikiwa katika mahusiano.
Hapana. Dalila tu ni jina. Kama wimbo wangu wa Awena kipindi kile ulikuwa ni jina. Lakini mimi napenda kutumia majina ambayo yana nguvu. Majina ambayo yana nguvu, unique. Naamini yanakuwa na tension sana.
Yeah, I like that.
Umeelewa? That's all.
Okay, sawa. Awena lakini ilikuwa ni true story by then. Ilikuwa inakuhusu ile.
Of course, lakini sasa pia ningeweza kutumia jina jingine, lakini niliamua kuweka ile ile jina kwa sababu nilikuwa naamini ile jina lina nguvu. Yes.
Sawa sawa. Dalila pia na yenyewe nikisikiliza inahusiana somehow some way, sio? Inawezekana umetumia ufundi kwa kuweka jina ambayo unique na nini, it's beautiful, lakini the message, kwa sababu kama nikisikiliza vizuri utanisahihisha kama nakosea, lakini nikisikiliza vizuri na nikitazama video, by the way mimi nimeitazama video like 4-6 times nimeirudia, ni unamuimba binti ambaye yuko katika mahusiano na watu wawili, alafu anachanganyikiwa katikati, huku yupo huku yuko, lakini kuna mtu ambaye amezimika naye, alafu huyu mtu akaja akamtenda, ambaye huyo mtu mwenyewe sasa ni RJ the DJ Romy Jons kwenye video though, sio katika situation ambayo iko Lamin yenyewe, lakini kwenye video yeye ndo ameplay your part, akaja akapita na marafiki zake.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Dalina alikuwa anawapanga rafiki zake bana, the guy yara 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 na Viingereza vyao nani, Mnyamwezi akaja akamsha naye nani, lakini kaichora tattoo katikati na jina lake, kaifuta, kabakia na kovu lake, hawezi kumsahau moyoni.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni Yeah.
Yes, Ommy.
Yeah, ni true story, yeah.
No, sio true story. Huu ni wimbo ambao mimi of course kila siku najaribu kuzungumza na watoto wa kike, unajua? Yes, kutumia sanaa yangu, sio? Naamini unajua muziki ni kitu ambacho kinaweza kufikisha message kwa haraka sana. Kwa hiyo hii ni message ambayo iko wazi kiukweli. Mabinti wa sasa tunaona relationship na mwezi mmoja watu wanachorana tattoo na nini na vitu kama hivyo tu.
Instagram nyingi sana.
Yes, tunaona watu wanaachana na nini, unaona bwana muda mfupi watu wanahangaika tattoo ile, amechora jina pale bwana la bwana Ommy, sasa anataka kwenda kubadilisha liwe ua. Unaona vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo yes, na situation ya mabinti pia, nyumbani kuwa maskani.
Anabakia na kovu.
Marafiki kuja nyumbani kushinda, kugaragara na vitu kama hivyo. Unajua nyumbani ni sehemu moja private sana. Ni ya wewe na mwenzio. Lakini sasa mshakuwa nyumbani, stories zitakuwa za nani? Stories za baba mwenye nyumba.
Yes.
Ndio hapo mabinti sehemu kubwa ambao wanakuwa wanakosea.
Vitu vinakuharibika hapo.
Na sisi wanaume unajua bwana, tukipigiwa tunacheza shekhe. Iko, yani hiyo iko wazi, mimi sifichi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi nimejaribu kueleza tu hivi vitu ambavyo vipo vinatokea. You know, kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, kwa mtu mwenye usikivu wake na akili yake atangamua jambo na atapata elimu kupitia wimbo. Yes, yes.
Definitely. I like that. Ya moto sana. Kwa nini umeamua kumtumia RJ the DJ? By the way, huyu ni baba harusi amefunga ndoa hivi weekend hii hapa.
Yeah.
Kwa nini umeamua kumtumia kwenye video?
Kwanza napenda kumpa hongera sana kwa kufikia hatua hiyo. Tunamkaribisha kwenye chama chetu Bwana Sheikh Omar.
Naam. Cha kizazi sana.
Chama chetu hiki.
Cha kizazi.
Yes, mimi bwana nilimuona yule bwana atafaa humu ndani, na nilikuwa sikuwahi kupata wimbo tu wa kufanya naye, wa kumuweka.
Yeah.
Lakini wimbo ulipofikia time ya wimbo, kulikuwa kuna mtu mwingine anafanya, anacheza, lakini baadaye mawazo yangu yakabadilika, nikasema hapana, mbona wimbo mimi namuona RJ, jamani character sana unajua. Lakini sasa kila mtu ana jicho lake. Mimi nikasema huyu bwana lazima nitamtumia tu humu ndani, umeelewa bwana?
Yeah. Yeah.
Lakini pia ni mtu ambaye yuko kwenye industry pia, mtu ambaye ana impact, umeelewa bwana, mpambanaji, kijana mwenzetu na nini, umeelewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hizi kazi watu lazima mshikane ili kuweza kulisukuma gurudumu, sio? Yeah.
Okay, sawa. Hiyo ni kitu sawa sana. Hii mganga, hii Kassim Mganga. Mganga tunafahamu ni mtu ambaye anatibu and stuff like that. Ni jina lako lenyewe kabisa, tofauti na ile mganga ambavyo tunafahamu sisi kwamba ni mtu ambaye anatibu, au ilikuja tu ikawa Kassim Mganga?
Mimi naitwa Kasim Hemedi Salimu Mganga.
Kwa ni jina kabisa.
Ile ni jina la ukoo wetu. Yes, ile ni jina la ukoo. Ukifika Tanga, Manza, ukiulizia bwana.
Manza Bay. You already know.
Yes, Manza Bay.
Yeah.
Ukiulizia unataka kufika kwa mzee Mganga, basi utapelekwa. Tena utapelekwa kwenye chimbuko lile kabisa la mababu na mababu. Kwa hiyo hili bwana ni jina kubwa sana.
Okay. Ni root kabisa kule.
Yes, ambalo mimi kwa namna moja ama nyingine nalienzi.
Umeamua kulitumia.
Yes. Yes, of course.
Umekuwa unasifika kwa kuitwa tajiri wa mahaba.
No.
Sasa hivi umekuwa Kassim Mganga billionaire.
Oh yeah.
Una mkwanja mwingi sana mzee. Kwa nini siku hizi imekuwa Kassim Mganga billionaire?
Hata hii tajiri pia watu walinipa. Nakumbuka wakati na release wimbo wangu wa Tajiri wa Mahaba.
Tajiri wa mahaba way back 2010 na katikati hapo.
Yes. Yes, katikati hapo. Hilo jina likaniganda moja kwa moja, sio? Na kila unachopewa kizuri inabidi utumie, unaelewa bwana? Sasa wimbo wa Dalila wakati naanza kuwasikilizisha baadhi ya wadau, watu wakasema, wewe jamaa rafiki yangu, hata jina la tajiri tena likufai. Wewe ni billionaire bwana. Yaani mahaba yanamwagika kwako hayaishi. Kwa hiyo hilo billionaire imetokea hapo. Nasema mimi kila kizuri ninachopewa na watu nakipokea na nakifanyia kazi.
Oh yeah. Oh, basi mimi nilizani zile show ambazo umekuwa unafanya nyingi sana za harusi zile.
Yes. Oh yeah.
Mara nyingi umekuwa unafanya sana show za harusi yake.
Yeah.
Inawezekana mkwanja umekuwa mwingi sana mpaka bilionea ikazaliwa hapo na nini. Show za harusi bado zinaendelea.
Show za harusi bado zinaendelea na band yangu ya Manuari. Tunashukuru tupo tunasukuma gurudumu kidogo kidogo. Yeah.
Okay, sawa. Turudi kwa Dalila. Nilikwambia nina maswali mingi.
Yeah.
Kuna line ambayo unaimba unasema ungefanya choyo ungedumu naye. Ilikuwa na maana gani?
Maana yake ni kwamba ukiwa na mpenzi wako, huyo ni wa kwako. Umeelewa? Hakuna haja ya kutoa siri zako za mapenzi yako kwa rafiki. Umeelewa? Mimi siamini urafiki kwenye mahusiano.
Hauamini urafiki kwenye mahusiano?
Yaani mimi siamini kwamba eti mimi Habari zangu na kwenda kumhadithia rafiki yangu bwana, shemeji yako bwana, mashallah hodari bwana.
Wa moto.
Wa moto, mpishi hodari na nini bwana, fundi, sijui vitu gani unajua. Yani haiko sawa, haiko sawa. Yeah.
Umesema sio wanaume
Tukipigiwa tunacheza.
Tunacheza. Line ya moto sana hiyo, sawa. Dalila ni ngoma kubwa sana.
Yeah. Ndio kaka.
Kubwa sana.
Nashukuru.
Ukubwa ambao mimi nauona naichukua sio tu kama audio ambayo inasikika kwenye radio, unaweza kusikiliza kwenye simu, kwenye gari na popote pale. Na ukubwa ambao unaochukua sio kama tu music video ambayo unaweza kaiona kwenye TV, kwenye YouTube and stuff like that. Naichukua kama soundtrack ya movie ambayo inaweza kaelezea maisha ambayo vijana wengi wanakutana nayo. Umesha kufikiria kuifanyia kama some sort of a soundtrack itokee kwenye movie something like that, au haujaifikiria hiyo? Ndio nimekusanua.
Umenisanua.
Ni kubwa sana.
Nashukuru bwana kwa mawazo. Kama hivi tukikutana unaona tunajenga. Kwa hiyo ni wazo zuri na kuahidi kulifanyia kazi pia.
Yeah.
Yes.
Okay, maana nilikuwa nafikiria Kassim ni mmoja kati ya tajiri mkubwa kwenye uandishi and stuff like that.
Oh yeah.
Lakini ngoma zako zinaishia kuwa kwenye audio na video to music and stuff like that.
Oh yeah.
Kwenye soundtrack huko na nini, labda soko ulikuwa unaona ifai na nini au wadau hawajakugusa na nini, lakini mimi naamini kwa ngoma zako na jinsi ambavyo unaandika na nini, zinastahili kuwa soundtrack.
Ndio. Yeah. Of course, yani mawazo yako hayakuwa mbali sana, ingawa hatukuwahi kufikiria mimi na timu yangu kwenye hii Dalila. Of course tuna wimbo ambao tutaurelease kama soundtrack kwenye movie. Unajua tutaanza kurelease huko.
Yeah.
Lakini pia hili ni wazo zuri na umenijengea kitu kiukweli kingine sana.
Definitely.
Nashukuru.
Kizazi sana.
Yeah.
Sawa, so right about now ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Wimbo wangu wa kwanza bwana, Usinikubali Haraka ya Fid Q featuring Matonya.
Yeah.
Yes.
Ilifanyika MJ's Record. Kwa nini Fid Q na Matonya Usinikubali Haraka?
MJ's Record. Kwanza Fid Q mimi ndo rapper wangu namba 1.
Rapper namba 1 kwako ni Fid Q.
Kwangu Fid Q, miaka nenda miaka rudi yani.
Yeah.
Yes.
That's it.
Hilo ni kubwa sana kwangu, lakini pia huu wimbo wakati unarekodiwa mimi nilikuwepo MJ. Kipindi hiko ndo maskani tunakaa pale na nini. Kwa hiyo kulikuwa kuna mawazo mengi tukipeana pale na nini, unaelewa bwana, kina Matonya nini, kwani siwe hivi, kwani usipite hivi, kwani siwe hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka vitu vingi sana, lakini all in all huu ni wimbo wangu bora sana kiukweli. Sana. Yes.
Oh yeah.
The playlist.